Okay, hii ni GTV kwa mara nyingine tena. Alikiba aliachia albamu yake ilikuwa ni tarehe 6 kuamkia tarehe 7, ambapo ilianza tarehe 6 ambapo kuamkia tarehe 7 sasa ikawa ndio uzinduzi rasmi wa albamu yake ilikuwa ikifahamika kwa jina la Only One King.
Yeah. Saba.
Ni albamu ambayo kikweli imejumuisha kolabo za wasanii wakubwa, wasanii wengi tu kama tunavyofahamu na ambavyo tayari tumeshaanza kuzisikia mtaani ngoma zikifanya vizuri. Na ngoma hizi basi zimeachiwa katika platforms karibia ni zote.
Zote, yeah.
Yeah, au kuzungumzia Audiomack, YouTube, Boomplay, Deezer, Spotify, ni sehemu zote, yes, ambazo tunafahamu kabisa mziki unasikilizwa.
Boomplay, Deezer, Spotify, iTunes na kwingine kwingi, yeah.
Na ukiachana na hayo pia albamu yake hii ya Only One King imeonekana kufanya vizuri sana.
Nzuri, yeah, imefikisha
Wamekuwa ni wengi wasikilizaji
watazamaji, wasikilizaji zaidi ya milioni 10 sasa kupitia Boomplay, na Boomplay wamethibitisha hilo.
ya kupitia Boomplay.
Unajua bwana, party iliyofanyika Nairobi ilikuwa
Yeah, ilikuwa kubwa sana. Yeah, ilikuwa kubwa.
kubwa sana ya uzinduzi wa alijipanga jamaa.
Yes. Jamaa iko vizuri. Kwanza ilikuwa ni surprise.
Nakumbuka siku ile tuna
Unajua jamaa ana surprise fulani.
kubwa sana, mchizi hakulupuki jamaa.
Yeah, hatukutarajia kwamba kama anaweza kafanya, yes, kufanya listening party pale.
Roma pia ametoa comment yake juu ya albamu ya Alikiba, amepiga saluti, anasema wasanii yani I mean wabanapua, tuiweke waimbaji waige kwa Alikiba.
Oh yeah, sana.
Ni mtu ambaye ametoa album na ametoa bila kiki bila nini, japokuwa humu katikati kuna mambo yalijitokeza, unajua kina Isha Buheti kwamba sijui aishapita na Kiba, sijui kaacha kuna nini
Bila kiki yoyote. Yeah, yule aliyekuwa mpenzi wa
wa Diamond Platnumz,
yes,
na Tanasha Donna pia umeona
Tanasha Donna pia, the way ambavyo alihudhuria kwenye hiyo listening party.
kwenye ilikuwa ni hatari sana.
Yeah.
Nakumbuka bwana walihusika kwenye hiyo party watu maarufu sana pale Nairobi kama Joe 001 yule.
No. Yeah. 001.
Lakini pia alihusika aliyekuwa mke wake na Ben Pol.
Anelisa.
Noma sana. Bwana alifanya vitu vikubwa sana.
Sasa. Yeah.
Alikuwepo pia Khaligraph Jones, lakini Khaligraph Jones pia amehusika kwenye album bwana, amepata shavu la kushirikishwa na King Kiba.
Yes. Oh yeah. Kabisa.
Umeona ni kitu kikubwa sana.
Naam.
Alihusika pia Nyashinski,
Nyashinski, yes, Nyashinski pia, Beiti.
muuaji yule.
Yeah.
Umeona Otile Brown, umeona yeah, na mastaa wengi sana wanaopatikana Nairobi pale Kenya walihusika.
Sana. Yes. No.
Lakini tukija Tanzania, kwenye party ile ya Tanzania ndo ilikuwa noma sana.
Ilikuwa ni hatari.
Alikuwepo Ben Pol, alikuwepo nani?
Yeah. Na kingine zaidi kwamba, na kingine ni kwamba alisema tu kuna wasanii wakubwa watakuwepo pale.
No.
Nakumbuka tulikuwa kwenye ule uzinduzi wake
Wa jina lake la
wa jina lake na nini. Yes, kuna swali ambalo liliulizwa kwamba watakuwepo wasanii nani na nani, hakutaka kutaja.
jina
Lakini umeona surprise ambayo alikuja nayo.
watu wakubwa.
Wasanii wengi alafu ni wakubwa wakubwa.
Alikuwepo Benas, umeona, alikuwepo Dula Planet, mtangazaji maarufu sana wa East Africa, Planet Bongo, alikuwepo Shilole, Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao hawatokei kwenye party nyingi, lakini pia alikuwa ya kulikuwepo na Tunda Man.
Yes. Yes, naam. Shilole. Yeah. Yes, lakini alikuwepo.
Tunda Man huwa ni mshikaji wake sana.
Naam.
Alikuwepo Barnaba Classic, Millard Ayo alikuwa kama ndo host pale
Ndo hosta wa, yes, wa kipindi kizima, wa show nzima.
show nzima pale, yani tuseme party nzima.
Yeah.
Alikuwepo Haji Manara, huwa ni mwanae sana. Alikuwepo Sudi Brown, alikuwepo Mwijaku, Lich
Naam. Mavoko. Yeah.
Mavoko noma sana. Yani, ni moja kati ya watu wanaojificha sana, lakini alikuwepo kwenye party.
Mavoko ni mtu mkali. Yeah. Yes.
Alikuwepo Ebi Crazy, noma sana.
Ebiskiz. Yeah. Hatari.
Unapozungumzia mziki wa Alikiba unamzungumzia Biz Babylon, Baisa na Ebi Squeeze.
Yeah, na Ebiskiz.
Ni watu ambao wamekuwa naye sana kwenye harakati.
Yeah. Kuna industry, yeah.
Lakini alikuwepo nani?
Kitale.
Noma.
Bwana ni hatari. Mwaliko ulikuwa ni mkubwa sana.
Uja mkubwa sana jamaa huwa ana majina mengi sana, ana Bwakila
Yeah, ni mtu wa comedy sana.
hatari sana.
Na yes, hawezi kukosa.
Baisa tumeshamzungumzia, alikuwepo, hawezi kukosa, huyu ni damdamu yake.
Yeah.
Kulikuwepo na Dulsax. Dulsax ni moja kati ya watu ni moja kati ya watu ambao walimpokea kwenye game Alikiba, lakini alikuwepo noma sana.
Mr. Misifa.
Aitwa nani huyo?
Huyo anaitwa Maudi Elka.
Noma sana, I say hatari sana.
Yes.
Alikuwepo AY
Alafu wengi huyu dada wanafahamu nyimbo yake. Kwa nilichokuja kukigundua mimi. Wengi wanakuwa wanafahamu ukiimba tu. Kikweli ngoma imefanya poa sana. Ni ngoma kali.
sana, lakini sasa jina lake gumu bro.
Yeah.
Hatari sana.
Ni majina ya nje ya nchi.
Nje alikuwepo AY, alikuwepo B Dadhan, moja kati ya watangazaji ambao ni wakubwa sana Tanzania.
Okay. AY B dozen. No.
Alikuwepo Riri Omi bro.
Yeah.
Wasafi pia wamehusika kwenye hiki kitu.
Yes, really on.
Wasafi wamepewa mwaliko kwenye album, kwenye party wa party
Yeah. Kwenye uzinduzi ya listening party ya Only One King.
One King ya Alikiba.
Yeah.
Umeona, alikuwepo Salama,
Salama Jabil.
Salama Jabiri, moja kati ya watu ambao wanani-inspire sana kwenye kazi zao kutoka Nigeria.
Okay. Yeah. Pantolan King.
Noma bwana mdogo
Hatari. Yeah, bwana mdogo amefanya vizuri sana mtaani.
sana mtaani.
Sana.
Nakumbuka ulinipa story ukaniambia moja kati ya ngoma ambayo kwenye albamu ya Alikiba inafanya vipoa sana mtaani.
Yeah. Inafanya poa sana mtaani. Najua hata wewe uko mtaani kwako unaisikia sana bwana mdogo.
Noma sana bwana mdogo. Umeona alikuwepo Boss Majizo.
Naam. Yeah, Majizo. Okay.
Umeona alikuwepo Mario, moja kati ya watu ambao ni new generation wanafanya vizuri.
Naam.
Alikuwepo Monae kabisa Kopose, alikuwepo Jot
Ommy Dimpoz. Yeah. Mchekeshaji maarufu sana.
sana. Umeona alikuwepo Boss Joseph Kusaga.
Joseph Kusa. Alright kabisa.
Umeona alikuwepo Madam Wema Sepetu, anapenda kumuita bichwa bwana, unakumbuka ni watani sana.
Wema Sepetu. Ni watani hawa. Okay.
Umeona alikuwepo Gabo, lakini alikuwepo African Princess Nandi.
Na
Umeona alikuwepo mheshimiwa Mwana FA wanamuita.
mwanafalsafa. Yeah.
Umeona na wengine wengi walikuwepo kwenye Kiba.
Huo ulikuwa ni uzinduzi wa Alikiba, Only One King.
Umeona King ambao ulifanyika tarehe 6 Oktoba.
Yes, kwa mkia ambapo tarehe 7 sasa ilikuwa ndio uzinduzi rasmi kabisa wa uzinduzi huo wa albamu ya
Ndio ambapo tarehe 8 ilifanyika Kenya, lakini tarehe 6 ilifanyika Tanzania.
yes. Ya
Ikawa hivyo. Lakini issue nzima ambayo tulikuwa tunawafahamisha watazamaji wa GTV ni kwamba King Kiba bwana sasa hivi ndio kashika namba.
alright kabisa, ni hata ukienda kuangalia na kufuatilia hizo namba pia kupitia Boomplay imefikisha kama watazamaji milioni 10 kwa albamu ambayo ushaiweka kule kupitia ya website ya Boomplay.
Wamefika wa 10, milioni 10 ni ndani ya wiki, kitu kikubwa sana.
Milioni 10 ndani ya wiki. Bwana ni kitu kikubwa sana.
Lakini pia Billboard wamemtaja Alikiba kama msanii ambaye ameingia kwenye chati zao.
Yeah.
Kama umefuatilia wamemtaja.
Okay, yes.
Lakini pia mwanangu, ni wasanii wachache sana ambao wanaachia album YouTube wanapata viewers kuanzia 400,000, umeona, 500,000. Umeona bwana mdogo mpaka sasa hivi inakaribia viewers 600,000.
600,000, yes, kabisa.
Sasa hivi wapo 500,000 na point.
Yeah.
Umeona kitu ambacho ni mara chache sana kwa
Nimekuja alafu kugundua pia Pantoran King ni mtu mkubwa sana.
sana, anakubalika sana, ana mashabiki wengi sana.
Alafu Pantoran King anakubalika sana Tanzania. Yeah. Sana.
Lakini kuna hii nyimbo ilinitatiza kidogo, nikaona Alikiba feat Black Diamond, nilishtuka nikajua
Yeah. Ukajua ina maana kumbe sasa hivi tayari yani tuna collaboration moja ya Diamond Platnumz na Alikiba.
ingekuwa noma, Afrika ingetetemeka.
Yeah.
Lakini moja kati ya nyimbo Blow Me ambayo naikubali kwenye albamu ya Alikiba ni nyimbo aliyofanya na Nyashinski,
Nyashinski.
moja kati ya wasanii ambao alitisha sana.
Na ndo ngoma ambayo ilionekana kufanya vizuri sana hata siku ya uzinduzi. Yeah, na ndo ngoma ambayo ilitisha sana.
Ilitisha sana, inaitwa Washa.
Yeah. Sei sana, yeah, inaitwa Washa.
Washa
Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana.
sana, umeona
Na walikubali karibia wote.
au sio?
Yeah.
Ya, noma sana bwana. Sisi tulikuwa tunawafahamisha kwamba Alikiba kule Boomplay kashika namba.
Yeah, ni kiongozi.
Ni kiongozi ni mfalme, noma sana.
Anafanya vizuri, hatari.
Asante.
Kwa muda wao wasitoke kwenye channel yetu.
Endelea kukaa na sisi. Keep watching, keep listening. This is GTV. Now.